السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la kwanza kabisa napenda kuwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika usia huo. Ndugu zangu katika iman, miongoni mwa malengo ya khutba aljumaa yaliyowekwa na sheria yetu ya Kiislamu ni kuwakumbusha Waislamu katika mambo ambayo yanawazunguka, imma kuwapa nasaha au kuwapa miongozo au kuamrisha wafanye baadhi ya mambo ya kheri na kuacha yale mambo ya shari. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kisheria ambao unawataka makhatibu, maimamu wa misikiti kuzungumza na Waislamu mambo ambayo yanawahusu wao, hasa katika jamii ambayo inawazunguka. Katika hutuba ya leo nitazungumza jambo ambalo hapo awali sikufahamu kwamba nyinyi waumini wa msikiti huu na wakazi wa mji huu kwamba jambo hilo mmetahiniwa, na alisema ya kwamba ni mtihani kwa sababu sura zenu zilivyo, muonekano wenu ulivyo, hali ya mji ilivyo na mazingira ya watu yalivyo, pamoja ukiangalia sheria dini ya tukufu ya Kiislamu hamfanani namna mlivyo na jambo namna jinsi lilivyo. Tumezungumza mara kadhaa na kutoa nasaha kwa Waislamu, hasa baada ya kugundua ya kwamba wengi wenu katika nyinyi mnaishi na mke mmoja. Hili jambo mimi sikulidhania Kwamba waumini wa msikiti wa sunna kama huu, tena wengine ni wafanyabiashara, wafanyakazi wakubwa katika serikali, ni watu wenye uwezo wa kimali, wengine ni watu wazima, mtu ana miaka 40, ana miaka 50, halafu anaishi na mke mmoja. Huu ni msiba. Nikaona ya kwamba si jambo la kukaliwa kimya, na hasa baada ya kuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimewapelekea wengi wenu katika nyinyi kuishi na mke mmoja. Baadhi ya watu wakatoa sababu: ugumu wa maisha, wengine wanaogopa wake zao, wengine wanahofia kusemwa vibaya katika jamii iliyowazunguka. Akimwangalia bosi wake ana mke mmoja, akimwangalia wafanyakazi wenzake wana mke mmoja, akimwangalia baba yake pia naye pia ana mke mmoja, kaka zake pia wana mke mmoja. Sasa mimi nitakapoongeza mke wa pili hawa watanichukuliaje? Kwa hiyo mtu akawa anaogopa kufanya jambo kwa kuwaogopa watu waliomzunguka. Sasa kwa kuwa ni jambo la kidini na ni jambo la kisheria, nikaona kwamba kuna haja kutoa miongozo, kwa sababu ninaamini pia kwamba hata katika khutba hii ya Ijumaa wengi wenu mna mke mmoja mliohudhuria katika wakati huu, na sababu za kimsingi kabisa hamna. Na kwa kuwa katika mkusanyiko huu pia wanawake wapo wanasikia hutuba hii na wako katika msikiti huu, nimeona kwamba katika hutuba ya leo tutoe miongozo kwa wanawake wa Kiislamu na wanaume wa Kiislamu namna watakavyotumia miongozo hii kuweza kuongeza wake. Na saa hizi na miongozo hii hatuwezi kuizungumza katika hutuba moja, sababu ni jambo limewashika watu na linawachanganya watu. Na wakati mwingine mtu akikuona wewe una wake wawili, una wake watatu, anaweza kukufuata pembeni akakuuliza umetumia njia gani kuweza kufanikiwa kuingia katika hili jambo. Sasa tutazungumza leo katika hutuba hii ya leo. Tukipata fursa katika hutuba zingine tutaendelea kutoa miongozo mpaka ifikie hatua ya kwamba hutuba hizi zikiisha, basi mwezi wa Ramadhani huo unaokuja watu wafunge wakiwa na wake wawili, wale wenye mke mmoja, wale wenye wake wawili pia wawe na wake watatu, na wale wenye wake watatu wawe na wake wanne. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia miongozo tutakayoitoa ikawasaidia watu kuliendea hili jambo. Kwa hiyo tazungumza mambo matatu. Jambo moja litawahusu wanaume na mambo mawili yatawahusu wanawake. Na hii ni miongozo ambayo ni miongozo ya kisheria. Ukifuata miongozo hii, jambo la kuongeza mke litakuwa ni jambo jepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nisa ametoa maelekezo kwa wanaume, akasema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba', oweni wale ambao wamependeza kwenu nyinyi katika wanawake, wawili wawili, watatu watatu na wanne wanne. Jambo la kwanza kabisa baada ya kuisoma aya hii ambayo ndio ufunguo wa hotuba yetu ya leo, tunatakiwa sisi tufahamu kwamba sheria ya dini tukufu ya Kiislamu ilipokuja kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya tamaduni ilizikuta kwa Waarabu. Tamaduni hizo kuna zile ambazo zilikubaliwa na Uislamu na kuna ambazo zilikataliwa na Uislamu. Miongoni mwa tamaduni ambazo Waarabu walikuwa nazo ilikuwa ni kuishi na wanawake wengi. Ni jambo ambalo ilikuwa haiwezekani katika akili ya mwanadamu aliyekamilika kwamba huyu ni mwanaume halafu anaishi na mke mmoja. Katika jamii ya Waarabu hilo lilikuwa halipo, na likipatikana basi ni kwa mtu mmoja, watu wawili ambao hawawezi kupigiwa mfano. Kwa sheria ilipokuja ikaja kuweka udhibiti, kwa sababu kulikuwa hakuna udhibiti. Kuna watu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na wanawake 10, wengine walikuwa na wanawake 7, wanawake 8, wanawake 12, wanawake 13. Ni jambo la kawaida. Sheria ikaja kuweka udhibiti na ukomo ya kwamba idadi hii ya wanawake ifikie idadi ya wanawake 4. Kwa tunatakiwa sisi tufahamu ya kwamba suala la mtu kuwa na mke mmoja asili ni jambo ambalo liko kinyume na maumbile ya mwanaume. Asili ya mwanaume ni kukaa na mke zaidi ya mmoja, na sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kuweka udhibiti, mwisho ni wake wanne. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alihalalishiwa kuoa wanawake zaidi ya wanawake wanne, pia na yeye ilifikia hatua Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kumwekea ukomo, akamwambia katika suratul Ahzab, la yahillu lakan nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwaj walau a'jabaka husnuhunna. Allah akamwambia Mtume, si halali tena wewe Muhammad, si halali tena kuoa wanawake baada ya hawa. Hawa waliokuwa nao baki nao, usiwaache wanawake hawa ukaoa wanawake wengine. Allah akamwambia walau a'jabaka husnuhunna, hata kama utakupendezesha uzuri wao, wakutana na mwanamke ni mzuri kushinda wake zako, baada ya hawa uliowaoa hawa, usiongeze tena mwanamke wa aina yoyote, wala usiwache wanawake katika hawa waliokuwa nao. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana ambalo sisi wanaume tunatakiwa tulifahamu. Sasa jambo la kwanza ambalo nimependa kuzungumza na nyinyi wanaume na wake zenu wanasikiliza. Jambo la kwanza, suala la wewe kuongeza mke, Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka katika mamlaka yako. Na hili ndio jambo ambalo tunazungumza sana mbele ya Waislamu, suala la wewe kuongeza mke. Hili Allah subhanahu wa ta'ala ameliacha katika mamlaka yako. Na ndio maana katika ile aya Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fankihu, oweni, ma taba lakum, wale waliopendeza kwenu nyinyi. Dhamiri hizo ukiziangalia zote, fankihu ma taba lakum, dhamiri zote zinarudi kwa mwanaume. Kwa hiyo amri ya kuoa ipo kwa mwanaume. Yule mwanamke ambaye mwanaume anataka kumuoa, Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia muoe yule ambaye amependeza kwako. Allah akaanza na wanawake wawili, kisha wanawake watatu, kisha wanawake wanne. Ikiwa sasa hali yako katika upande wa uadilifu ni dhaifu, basi bakia na huyu mwanamke mmoja. Na hili suala hili tutakuja kulielezea katika khutba zitakazokuja, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume pia wakisukumwa na wake zao, anaambia kwamba wewe huwezi kufanya uadilifu. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipoliamrisha jambo hili akalifunga na uadilifu, akasema ikiwa wewe utaogopea kutokufanya uadilifu, baki na mke mmoja. Sasa ni nini maana ya uadilifu? Halafu ni kweli wewe mwanaume huwezi kufanya uadilifu hapo ulipo? Hilo tutalizungumza katika khutba zijazo, Allah subhanahu wa ta'ala akitupa nafasi na akitupa afya na uhai. Sasa tukirudi katika huu mwongozo wa kwanza kabisa ambao ninakupa wewe mwanaume wa Kiislamu, jambo la kuoa ni lako, si la mkeo, na mke wako hahusiki na hili jambo. Na huo ndo mtihani ambao umewakumba wanaume wengi, wanauliza tunawezaje?
Tayari sheria ya dini ya Kiislamu imekupatia mamlaka wewe ya kuoa mwanamke unayemtaka wewe aliyependeza kwako. Sasa kuna baadhi ya wanaume, si tuseme kwamba ni wazembe au ni waoga au tuwapatie jina gani, anapotaka kuongeza mke wa pili au watatu anakwenda kumshauri mke wake aliyekuwa naye. Hii ni makosa. Na ukiwa na mfumo huo utazeeka na mke mmoja, hutooa mke hata mmoja, na itakuwa kazi yako wewe ni kutamani tu kwamba watamani kuongeza mke, lakini hutoweza kwa sababu tayari upo kinyume na mfumo wa dini. Mfumo wa dini umekupa mamlaka wewe mwenyewe. Mwanamke katika hili jambo haombwi ushauri, haombwi nasaha, yeye anapewa taarifa. Taarifa hiyo ameipokea utampa, hakuipokea utampa. Lakini pia vile vile tufahamu ya kwamba sheria ya dini ya Kiislamu inakuruhusu wewe kuoa bila kutoa taarifa nyumbani. Ndoa inasihi, usipate shida. Na kuna baadhi ya watu unapokwenda kuoa mke wa pili katika nyumba ile, anakuuliza kwamba mkeo ameridhia. Mwambie hili jambo mke wangu halimuhusu, hili ni jambo langu mimi, halimuhusu mke wangu, halimuhusu mama yangu, halimuhusu baba yangu, shangazi yangu, wala halihusiani na mtu aina yoyote. Hili jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipolizungumza ndani ya Qur'an amelielekeza kwangu mimi muoaji. Nitaoa nitakapotaka na nitaoa mwanamke ninayemtaka, aliyependeza kwangu, sio aliyependeza kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ikiwa wewe umeshikwa hufurukuti na huyo mke ambaye aliyekuwa naye, oa kwa siri. Tukizungumza kuoa kwa siri, hatumaanishi ndoa ya mutaa, ndoa ya siri ambayo haijulikani. Tukizungumza kuoa kwa siri, mke wako hajui. Baada ya ndoa kupita, utakwenda kumpa taarifa. Kipindi unampa taarifa, akikubali ushaoa, amekataa tayari ushaoa. Kuna baadhi ya vitu pia vipo vinazungumzwa ya kwamba tunaogopea mambo ya mali, mambo ya nini. Haya yote haya biidhnillah tutakuja kuwatolea muongozo huko mbele. Lazima tuwasaidie kwa sababu mmeshikwa na mmeshikika. Kwa lazima tuwape miongozo ambayo itawasaidia kuwafungua katika hizo pingu ambazo mmejifunga wenyewe. Na kwa kumalizia hii khutba ya kwanza kwenye kipengele hichi cha kwanza cha kumpa muongozo mwanaume, wewe mwanaume unatakiwa ufahamu ya kwamba hili jambo la kuoa mke zaidi ya mmoja ni jambo la kimaumbile ambalo mwanaume yeyote analihitajia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba jinsia ya kiume namna jinsi ilivyo haitosheki, hairidhiki na kukaa na mke mmoja. Na kuna baadhi ya wanaume huwa wanatuhumiwa na wake zao, wewe hutosheki, wewe ni mroho, nyinyi wanaume hata mkifanywa vipi hamtosheki. Usikatai hizo tuhuma, ndio maumbile yetu. Akikwambia mkeo wewe mroho, mwambie yeye ndio mwanaume alivyo. Akikwambia wewe hutosheki, ehe, ndio mwanaume alivyo, hatosheki na mke mmoja, na ndivyo Allah alivyomuumba. Usikatai tuhuma ambazo zipo ndani ya maumbile yako. Na haya malalamiko kwa wanawake, hata ufanye vipi, malalamiko hayo lazima yatoke muda wa kuwa umeongeza mke. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul mursalin wa imamul muttaqin, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Katika khutba ya kwanza tumetaja aya ya Qur'an na tukaweka muongozo wa kwanza kwa wanaume Kwamba suala la wewe kuongeza mke ni jambo lako, halimuhusu mwanamke. Kuna baadhi ya ndugu zetu ni wafanyabiashara, kuna wengine ni wafanyakazi, wengine ni madereva. Mtu anafanya kazi ya udereva, anatoka Dar es Salaam anakwenda Kongo, Zambia, mwezi mzima. Oa, tafuta mwanamke, oa. Huyo ni kwa ajili ya safari zako za kwenda Kongo, Zambia na maeneo mengine. Ujiepushe na swala la zinaa, sababu wanaume wengi ambao wanafanya kazi, wafanya biashara, wenye mke mmoja, huko wanapofanya biashara zao na shughuli zao wanafanya zinaa kwa wingi sana, kwa sababu yeye ni mwanaume. Huko kwenye shughuli anakutana na wanawake wa aina tofauti tofauti. Tena wakati mwingine anaweza kukutana na mwanamke ni mzuri mara 10 kuliko mke wake. Mke wake pale haoni hata kidogo. Na wanawake wamejirahisisha, ukizungumza nao zinaa imetawala, zinaa inapendezeshwa na watu ni wazinifu mno. Kwa nini uingie katika jarima tu zina na hali ya kuwa wewe sheria imekuruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja? Oa mwanamke wako. Huyu ni mwanamke, ninaposafiri kwenda shughuli zangu za kibiashara nitakwenda huko, nitasafiri naye, wala mke wako anaweza asijue. Kuna watu wameoa wana miaka 7 na wake zao hawajui, wala hupati dhambi katika hilo. Muda wa kuwa huyu yuko mashariki, yule mwingine yuko magharibi. Ama inapokuwa unaishi katika mji mmoja, toa taarifa ili uweze kufanya uadilifu katika swala la kugawa zamu. Kwa hiyo wanaume, zindukeni, acheni kulala, msiwe mnapata shida, unapata dhiki. Sheria imekuruhusu uingie katika uchafu wa zinaa, au kazi yako wewe ni kutamani wanawake barabarani? Hapana, achana na hilo jambo. Wewe oa, jambo hilo ni lako, usimwambie mkeo. Mkeo utakuja kumpa taarifa jambo litapokuwa limekamilika, ikiwa mke wako unamuogopa, na ikiwa wewe mke wako haumuogopi, unammiliki, mwambie. Hilo ni jambo la kwanza upande wa wanaume. Jambo la pili, hili jambo tunalizungumza katika hutuba hii, nyinyi wanaume litambueni, na dada zetu ambao mpo hapa msikitini mnalisikiliza hili jambo, na wale ambao ujumbe utawafikia, hili ni jambo muhimu. Jambo la kwanza kabisa, dada zetu, jambo la kuongeza mke wa pili halikuhusu. Hili ni jambo linamhusu mume wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tukufu anasema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Muislamu wa mtu ni kuacha kwake yasiyomuhusu. Dada yangu, suala la mume wako kuongeza mke halikuhusu. Na ndio maana Waswahili kuna msemo wao wakasema, ukiingilia yasiyokuhusu utapata usiyoyapenda. Na haya matatizo yote ambayo dada zetu wanayapata katika ndoa ni kile kiherehere chao cha kuingilia yasiyowahusu. Wala mume wako hana ruhusa ya kisheria kwamba anapotaka kuongeza mke aje akwambie wewe au aje akuombe wewe ushauri. Jambo hilo halikuhusu. Kwa tunatoa nasaha kwa dada zetu na wanawake wote wa Kiislamu, jambo la waume zao kuongeza mke haliwahusu. Ikiwa mume wako ataoa, atakupa taarifa. Akishakupa taarifa, linalofuata ni swala la kugawa zamu. Mke mwenzako anaendeleaje? Halikuhusu. Mke mwenzako yukoje? Halikuhusu. Kwa nini mume wako ameoa? Kuna wanawake wanatafuta chokochoko kwa waume zao. Niambie, kwani mimi sikuridhishi? Hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza kuridhishwa na mwanamke mmoja katika hii dunia? Kama vile wanawake wanajitoa akili, hawaelewi kwamba hakuna mwanamke, pambana utakavyopambana. Allah alivyokuumba wewe mwanamke, huna uwezo wa kumridhisha mume wako miaka yote, huna uwezo huo, huna uwezo huo. Wala hakuna mwanaume ambaye anaweza kuthubutu akasimama mbele ya wanaume wenzake kwamba mimi nimeridhika kukaa na mke mmoja, mke wangu aniridhisha. Huyo atakuwa na matatizo ya akili, hata kama ni msomi, ni kiongozi, ni profesa, Kule kusema tu ya kwamba mimi nimetosheka kuishi na mke mmoja, nimeridhika na mke wangu, kule kuzungumza tu haya maneno ni dalili ya kwamba akili zako hazijakaa sawa, kwa sababu unakwenda kinyume na umbile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliumba. Wanyama hawakai na mwanamke mmoja, na ndio hawana akili wala hawana matamanio. Ndege hawakai na mwanamke mmoja. Huwezi kuona jogoo latembea na mwanamke mmoja au beberu la mbuzi latembea na jike moja. Hilo sio umbile la mwanaume lilivyo. Kwa hiyo dada zetu na wanawake wa Kiislamu, jambo la kwanza ambalo mimi ninawahusia leo hii, na nyinyi pia mkienda katika majumba yenu, wahusieni kwamba hili jambo haliwahusu, hili ni jambo letu sisi. Chokochoko za kutaka kumuuliza mmeo kwamba kwa nini unataka kuongeza mke wa pili, akikwambia utalia, kwa sababu wewe ni mwanadamu, una mapungufu. Kuna wanawake hawajui kupika, chochote anachopika yeye ni mtihani. Kuna wanawake hawajui kujipamba, kuna wanawake ni wachafu. Sasa wakati mwingine mume kumuelezea mke wake zile dosari anaona haya, na mwingine ni dosari za kimaumbile. Mwanaume alitaka mwanamke mnene, wewe ni mwembamba. Mwanaume alitaka mwanaume mwembamba, wewe ni mnene. Sasa wanawake wanatofautiana maumbile, wanatofautiana tabia, wanatofautiana mielekeo, wanatofautiana akili. Kuna wanawake wengine hawana akili, akili kimaendeleo hana, hawezi kukushauri chochote katika maisha, yupo yupo tu, kila jambo ukimwambia yeye ndio tu, hawezi kukwambia hili fanya, hili mume wangu usifanye. Sasa wakati mwingine mwanamume anahitaji apate mshauri mwingine. Wewe madam Allah amekujalia unazaa, mwache mwanaume akatafuta mwanaume mwingine wa kustarehe. Na ndio maana suala la kuongeza mke, na kariri tena, ni swala letu sisi wanaume, nyinyi wanawake haliwahusu. Na ndio maana mtu anaweza kaoa mwanamke kwa ajili ya starehe tu, basi starehe tu, hata kuzaa hataki, kwamba wewe sijakuoa kwa ajili ya kuzaa, nimekuoa kwa ajili ya kupumzika na starehe tu. Alafu kuna mwanamke mwingine kamuoa huyo kwa ajili ya kuzaa tu. Sasa dada yangu, inaweza kawa wewe mumeo anakaa na wewe kwa sababu wewe unazaa, na mwanamke kila anavyozidi kuwa na watoto wengi, ule muda wa mume kukaa na mke wake na kustarehe unazidi kupungua, kwa sababu anakuwa anashughulishwa na majukumu ya ulezi. Wakati mwingine anahitaji upumzike. Kuna kipindi mwanaume hahitaji kelele, hata kelele ya ndege kuisikia, anataka atafute mahala apumzike, astarehe. Akiingia nyumbani kelele za watoto, anaona acha nikatafute mwanamke mwingine kwa ajili ya kupumzika. Sasa wewe dada yetu na mwanamke wa Kiislamu, utakapoleta chokochoko kwa mumeo, kutaka kujua ni kipi kilichokupelekea wewe kuongeza mke, akikwambia utalia, kwa sababu umeingilia yasiyokuhusu. Mumeo akaongeza mke, hilo jambo halikuhusu, achana nalo. Na hakuna mwanamke ambaye aliingilia hili jambo isipokuwa yaliyomkuta ni mabaya zaidi kuliko yale ambayo hakuwa nayo hapo kabla. Maumivu yanakuwa ni makubwa mno. Ni afadhali usijue kwa nini mume wangu kaongeza, ni afadhali usijue mimi nina dosari gani, kwa sababu kuna dosari zingine ni za kimaumbile, mume wako hawezi kukwambia. Akikwambia ni kama vile amekutukana. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunalielekeza kwa dada zetu na wanawake wa Kiislamu. Na nyinyi wanaume, chukueni huu ujumbe, wapelekee wake zenu. Ikiwa wewe unataka kuoa na mke wako anaanza kukuhoji, niambie, mwambie hili jambo halikuhusu, achana nalo, hilo jambo la kwangu mimi. Lazima nijue, mwambie halikuhusu, nikikwambia utalia. Na wala hakuna haja ya kumwambia kwa sababu jambo halimuhusu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshasema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Muislamu wa mtu ni kuacha kwake mambo ambayo hayamuhusu. Na katika miongoni mwa mambo ambayo hayawahusu wanawake ni wao kufuatilia mambo ya ume zao, kuongeza mke wa pili na kuendelea. Jambo la pili na la mwisho Dada zetu tunataka tuwaambie ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba wanawake, amewaumba kwa ajili ya kuwastarehesha wanaume. Na sisi wanaume Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia utulivu unatoka kwa wake zetu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Miongoni mwa alama zinazojulisha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuumba kutokana na nafsi zenu nyinyi wanaume, akawaumbieni wanawake. Lengo la kuumbia hao wanawake litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa hao wanawake. Hili ni jambo ambalo wanawake wanalijua na sisi wanaume tunalijua kwamba mahala pa utulivu ni kwa mwanamke. Na ndio maana kazi ya mwanaume ni kumtunza mwanamke, na hilo ni jukumu la kisheria. Lazima umtunze mke wako na lazima umsimamie mke wako, kwa sababu ndio mahala pako pa kustarehe hapo. Na mwanamke naye akaambiwa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima umstareheshe mume wako na ni lazima umtii mume wako. Na ndio maana hakuna mtu ambaye ana mamlaka kwa mke zaidi ya mume, wala hakuna mtu ambaye ana sauti kwa mke zaidi ya mume. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamlazimisha ni lazima mwanamke amtii mume wake. Sasa dada zetu wanatakiwa wafahamu ya kwamba wao ni kama vile chombo ambacho kinatumika kwa ajili ya kumtuliza mwanaume kiakili. Chombo anachotumia mtu hakiwezi kuwa kimoja. Kikiwa kimoja kinachakaa haraka. Na ndio maana hata jiko haiwezekani jikoni kukaa kuna sufuria moja. Sufuria hilo hilo upikie ugali, sufuria hilo hilo upikie chai, uchemshie maji, upikie mboga, sufuria litaharibika haraka. Kwa miongoni mwa hikma za kuweka vyombo vingi ndani ya jiko ni ili visiishe haraka. Na ndio maana mtu ambaye ana vyombo vichache ndani ya nyumba yake kila mwaka atalazimika kununua vyombo vingine kuliko mtu ambaye ana vyombo vya kutosha. Hili ni sufuria kwa ajili ya kupikia ugali, hili ni sufuria kwa ajili ya kupikia wali, hili ni sufuria kwa ajili ya kupikia chai, hili kwa ajili ya kuchemshia maji. Jiko linapendeza. Sasa wewe dada yangu, wewe ukilazimisha katika ndoa ubakie peke yako, utachakaa haraka, kwa sababu hapo hapo utakiwa umstareheshe mume wako, hapo hapo una zoezi la kuzaa, hapo hapo kuna swala la ulezi, una watoto watatu, una watoto watano, utaweza vipi wewe kuwahudumia watoto watano na hapo hapo umhudumie mumeo? Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na upole wake kwa waja wake akatuhalalishia sisi wanaume tuoe wanawake zaidi ya mmoja, ili hawa wake zetu wapate mahala pa kupumzika. Na ndio maana wanawake ambao wameolewa ukewenza wakiwa bado ni wadogo hawazeeki haraka wala hawachakai haraka, kwa sababu anatumika kwa wakati maalum. Lakini waangalie wale kina mama wale, mtu ana miaka 40 tayari mashavu ishashuka, amekwisha kabisa, kwa sababu miaka 40 ana shughuli ya kumhudumia mwanaume mmoja kila siku. Miaka 40 hiyo ana watoto 7, hawezi kuwa sawa mwanamke huyu. Na ndio maana miaka 40 kiuno kinauma, miaka 40 nyonga inauma, miaka 40 maradhi chungu mzima uko nayo, kwa sababu washughulika sana. Na ndio maana hata watu ambao ni wafanyabiashara wana magari, haiwezekani mtu mwenye gari moja akawa sawa sawa na mtu ambaye mwenye gari mawili. Hii gari moja yatumika sana, hii itaisha haraka, itaharibika haraka. Lakini kama mtu ana magari yake mawili, matatu, manne, matano, kila mwaka itaonekana kama vile kanunua gari mpya, kumbe ni gari yake ile ile, kwa sababu kwa mwezi yatumika mara moja. Sasa hili jambo ni jambo lina rahma kwa wanawake, lakini wanawake kule kujitoa akili, Wanang'ang'ania kitu ambacho kimaumbile haiwezekani. Na ndio maana hata kwa tunatoa mifano ya kiakili, hata hivi sasa katika ulimwengu tuliokuwa nao leo, mtu huwa na laini mbili za simu au laini tatu, sababu kuna baadhi ya siku mtandao hausomi na wewe unahitaji ufanye mawasiliano, utazungumza vipi? Miamala ya kipesa, pesa zako zote wewe umezitia katika mtandao mmoja, mara mtandao hausomi, network haishiki, wataka kulipa ada, wataka kutuma matumizi, utafanyaje? Na ndio maana watu wanakuwa na laini mbili, laini tatu. Mtandao huu ukiwa hausomi, anachukua mtandao mwingine anatumia. Hata gari, mifano iko wazi, gari lazima iwe na tairi spare, kwamba kuna dharura zinatokea barabarani bila ya taarifa. Utatembea vipi wewe na gari yako haina tairi spare? Ukipata ajali, ikipata pancha, ukipata tatizo, utajisaidiaje? Ndio maana hata mapolisi pia katika kazi za ukaguzi ni kuhakikisha kwamba gari inayotembea barabarani iwe na tairi spare. Na hata dereva hawezi kuchukua gari yake akaenda nayo safari alafu gari haina tairi spare, haiwezekani. Sasa wewe mwanaume unaijifanya kwamba wewe una akili sana, una mapenzi sana, wewe ni mwerevu sana, waishi na mke mmoja. Wewe ni sawasawa na kutuambia ya kwamba kuna uwezekano mtu akaishi katika nyumba na sufuria moja, ndio hilo hilo apikie chakula, hilo hilo apikie ugali, hilo hilo achemshie chai. Hili jambo haliwezekani. Na wewe dada yetu na wanawake wa Kiislamu wanaotaka kulazimisha kwamba mume wake abakie na yeye tu, huyu mwanamke ana matatizo ya kiakili, hayuko sawa, kwa sababu analazimisha mfumo ambao katika ulimwengu mfumo huu haupo. Ndugu zetu, ndugu zangu katika imani, sisi wanaume tunahitaji huduma za wanawake kila siku. Hatuna likizo. Umerudi nyumbani kwako, mke wako yuko ndani ya siku zake. Umerudi nyumbani kwako, mke wako ndo amejifungua, anatokwa na damu ya nifasi, mara amejifungua kwa operation, mara mke wako kwao kuna harusi, kwao kuna msiba, amekwenda. Wewe unahudumiwa na nani? Na hata hawa dada zetu na wanawake wa Kiislamu tunawaambia, wewe uko peke yako katika ndoa, kuna siku unaingia ndani ya siku zako, kuna kujifungua, kuna ujauzito, kuna mimba zingine zinamchukia mume, mume hapendwi kabisa katika hiyo mimba. Kuna mimba zingine ni za maradhi, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 ni kutapika na kuharisha, hakuna kupumzika. Wewe mwanaume huduma utazipata wapi? Na wewe mwanamke ambaye unang'ang'ania kukaa na huyo mmeo, huyu mme wako unamuumiza kiakili, unamlazimisha aishi katika mfumo ambao Allah hajauumba. Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma sana na sisi kuliko huruma ya mzazi kwa mtoto wake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nimetoa muongozo kwa nyinyi wanaume. Jambo la kuoa ni letu sisi wanaume, haliwahusu wanawake. Tusiwe na kiherehere kuonekana wewe una hekima, una busara, wewe ni mstaarabu, eti wataka kuoa waenda kumshauri mke wako. Huo ni uzembe, huo ni ujinga, kwa sababu unakwenda kinyume na maamrisho ya dini ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake 11 na hakuna dalili hata moja kwamba kuna siku alitaka kuoa akamfuata Aisha ambaye ndio mke wake alikuwa akimpenda sana. Aisha, unajua mimi nataka kumuoa Ummu Salama. Aisha ni mwanamke wa tatu kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana baada ya Aisha kuolewa kuna wanawake 8 waliolewa baada yake, wakati wale wanawake 11. Hawa wanawake 8 wote Mtume aliwaoa, wala hakumpa taarifa Aisha, wala huwezi kupata hadithi moja Aisha anasema ya kwamba Mtume alipotaka kumuoa Hafsa au Ummu Salama au Maimuna alinifuata akanishauri. Sasa kama hili jambo Mtume hakulifanya, wewe unataka kulifanya ndio uonekane una busara, uonekane una hekima, uonekane una mapenzi, uonekane una akili kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kila aliyejaribu hili jambo alifeli. Hakuna aliyefaulu katika hilo, na kama alifaulu basi ni kwa mikiki mingi sana. Kwa Kwa hiyo ndugu zangu, shikeni huo mwongozo, utawasaidia. Acheni uzembe. Na nyinyi wanawake wa Kiislamu, fahamuni ya kwamba hili jambo la kuongeza mke haliwahusu, sio lenu, ni letu sisi wanaume. Msiingilie yasiyowahusu, mtapata mambo ambayo hamyapendi. Na jambo lingine la mwisho ambalo nimelizungumza ni suala la kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweka taaddudi zaujat ni rahma kwa mwanamke. Mwanamke anapata muda wa kupumzika. Kuna ninatarajia kwa haya maneno niliyozungumza ndani ya hutuba hii, nyinyi wanaume mmenielewa, na tunatarajia mtayafanyia kazi, na huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia wale waliofungwa wakawa wanajiuliza tutawezaje kutoka katika hiki kifungo. Leo hii Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda akajalia mkataka mahala pa kupumua. Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi, awajalie wale wanaume ambao wenye mke mmoja waongeze wake, na wale wanawake ambao waume zao wana mke mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wawe na akili ya kutokuingilia suala la waume zao kuongeza mke. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa qim.